Mwanzoni mwa Februari mwaka huu, Urusi ilianza kufanya mazoezi mbalimbali ya kijeshi na mshirika wake Belarus, jambo ambalo si geni kushuhudiwa duniani katika mtazamo wa utayari wa vikosi vya wapiganaji. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikisogea, ikaanza minong'ono kuwa Urusi inapanga kumvamia jirani yake Ukraine, huku baadhi ya mataifa ya magharibi yakiongozwa na Marekani yakaanza kutoa tahadhari na hata kuwataka raia wake waondoke nchini humo mara moja. Pamoja na mataifa hayo kusema yana taarifa za uhakika za kiintelijensia, Urusi ilikanusha madai hayo, zikiwemo taarifa kuwa wameongeza maradufu wanajeshi wake na vifaa vya kivita kwenye mpaka wa Ukraine. Lakini lisemwalo lipo, kama halipo laja. Hicho ndicho kilichokuja kutokea siku chache baada ya majeshi ya Urusi kuingia kwenye baadhi ya mipaka ya Ukraine na kuanza kutekeleza operesheni ya kijeshi iliyotangazwa na Rais Vladimir Putin. Mfululizo wa mashambulizi ukashuhudiwa kwenye miji mbalimbali, huku lengo likiwa ni kufikia mji mkuu wa Kiev kwenye makazi ya Rais Volodymyr Zelensky, suala ambalo mpaka sasa halijafanikiwa. Kitendo hiki cha Urusi kimeamsha ghadhabu kwa nchi za magharibi ambazo kila kukicha zinatangaza vikwazo mbalimbali vikali vya kiuchumi dhidi ya nchi hiyo, rais wake na watu wake wa karibu, lakini vita haijakoma. Mbali na Kiev, mapigano zaidi yapo pia kwenye miji muhimu ya Mariupol na Kharkiv, ambapo kuna wakati baadhi ya maeneo vita ilisimama kwa muda ili kuruhusu raia waondoke. Hali hii imewafanya takriban watu milioni 3 kuikimbia Ukraine, wakiwamo Watanzania wapatao 300 ambao wameondoka huko ili kuyanusuru maisha yao. Mwezi umetimia, lakini Urusi inaendelea na vita ndani ya ardhi ya Ukraine kwa mashambulizi yanayoshuhudiwa kwenye makazi ya watu, hospitali, shule, uharibifu wa miundombinu na mauaji ya wanajeshi pamoja na raia ambao mpaka sasa idadi yao kamili ni kitendawili. Naam, mwezi mmoja wa vita vya Urusi nchini Ukraine ndio ambao unatukutanisha hivi sasa katika kipindi cha Chekeche, kama ambavyo umeona kwenye utangulizi wa kipindi hiki. Mimi ni Raymond Nyamwihula na siko peke yangu, nina furaha kuwatambulisha wageni tulionao katika mjadala huu. Awali yote nimtambulishe Majid Mjengwa ambaye tunaye hapa studio. Majid, karibu sana.
Asante sana Raymond.
Na bahati nzuri tumekuwa kwenye mijadala mingi kuhusiana na swala hili la Ukraine na Urusi.
Hakika tangu juma la mwanzo tu la mapambano hayo.
Kama imekuwa mzaa, mwezi tayari umefika.
Kweli wiki nne zimepita.
Naam, lakini pia hatuko naye Majid peke yake, tunaye Abdulaziz Jad ambaye ni mchambuzi wa masuala ya usalama, lakini pia eneo la siasa za kimataifa ni eneo lake pia, na tunaungana naye akiwa London, Uingereza. Bwana Jad, karibu.
Asante sana Bwana Raymond.
Na pia Jad naye tumekuwa naye katika mijadala mbalimbali kuhusiana na swala hili la vita vya Urusi nchini Ukraine. Naam, Jad, kwa utangulizi, kabla tujaingia katika baadhi ya maeneo kuyatazama kwa undani wake, huu umekuwa ni mwezi wa namna gani kwa dunia nzima unapozungumzia swala hili la Urusi kuingia nchini Ukraine na vita vinavyoendelea?
Huu mwezi Bwana Raymond umepita haraka sana na matokeo mengi yamepita katika kivita. Kwa tukiachilia mbali suala la vita vyenyewe vya silaha ambavyo tutakuja kuvijadili ambavyo viko uwanjani pale Ukraine, lakini kwa jumla kidunia nzima tunaona kwamba mori ya nchi za magharibi za NATO zimeingia kumchangia Urusi katika nyanja tofauti. Wamemwekea vikwazo vya kiuchumi Urusi, na hakika hivyo vikwazo vya uchumi vinaumiza sio Urusi peke yake, vimeanza kuonekana kuanza kuumiza hata nchi zenyewe za Ulaya na nchi nyingine, ambao tumeshaanza kuona vikwazo hivyo vya uchumi vinaanza kuathiri upatikanaji wa chakula, upatikanaji wa gasi na petroli, mafuta ya petroli. Kwa hiyo mwezi huu tumeona mengi ambayo tukiachilia mbali vita vyenyewe ambavyo tulitarajia kwamba Urusi itaweza kushinda kwa kishindo katika kipindi kifupi, lakini mpaka sasa hivi tumeona kwamba Ukraine kwa kusaidiwa kwa namna nyingi za kivita, za kiuchumi, za kila kitu, imeweza kusimama na kumsimamisha Urusi kuto kuisambaratisha Ukraine kama ilivyotarajiwa katika kipindi kifupi.
Asante sana Jadi Mjengwa, mtazamo wako ni nini katika mwezi huu kwa namna ambavyo umetazama sakata hili zima mpaka tulipo hivi sasa?
Asante sana. Kwanza nikushukuru umenikutanisha na Abdulaziz, tulikuwa wote Tambaza miaka hiyo, miaka 4 form 1 mpaka form 4. Mimi nadhani kama alivyosema Abdulaziz, kubwa kabisa katika wiki hizi nne tunaloshuhudia ni athari za kiuchumi. Kwanza ilitarajiwa vikwazo vile vya kiuchumi dhidi ya Urusi vingepelekea haraka sana kwa Urusi kuanguka, alafu pia kuchochea mgawanyiko ndani ya Kremlin kwa maana ya ikulu ya Putin.
Ndio.
Lakini hilo halikutokea, badala yake tunaona athari za kiuchumi zimeikumba pia nchi za Ulaya, lakini kwa sasa tunaona haraka sana nchi zetu za Kiafrika na nchi za Mashariki ya Kati zimekumbwa na athari za kiuchumi. Ni 30% ya soko la mafuta duniani. Nafaka, soko la nafaka 30% inatokana na nchi za Ukraine na Urusi.
Na Urusi.
Alafu kuna 20% nyingine za soko linalohusiana na nishati ile ya mafuta ya alizeti inatokana pia na nchi ya Ukraine. So tunaona kabisa leo hii mtazamaji kwa hapa kwetu anafahamu kwamba bei ya mafuta ya kula imepanda na bei nyingine zinapanda kwa sababu ngano inayosafirishwa kutoka Urusi. Urusi ndio nchi ya kwanza duniani kuzalisha na kusafirisha ngano nje ya mataifa ya Urusi kwa wingi. Sasa ngano leo inayoagizwa tuseme na kampuni ya Bakhresa inatakiwa isafirishwe kwa meli. Tukumbuke kwamba Urusi imewekewa vikwazo na baadhi ya maeneo inakuwa ngumu kusafirisha, lakini kusafirisha inahitaji mafuta, na ikifika hapa punje ya ngano inatakiwa ipelekwe kwenye kinu, na kinu kinahitaji mafuta ambayo yana gharama, alafu sasa ndio imfikie mama muuza chapati pale Tandale kwa Alimaua. Bila shaka sasa bei ya chapati na ana mafuta ya kula ambayo amepanda bei itakuwa tena sio shilingi 200, 300. Kwa hiyo huo ni mfano tu mwepesi unaoonyesha kwamba bei ya andazi, bei ya chapati inapobadilika, maana yake sasa gharama nyingine katika nchi na mambo masuala mbalimbali ya bidhaa zitapanda. Sasa msimu wa kilimo kwa nchi ya Ukraine na Urusi ndo sasa hivi. Sasa kwenye yale mashamba watu wanaofia mabomu yaliyowekwa, kwa hiyo hakuna kilimo. Sasa hasara zaidi ya kiuchumi tutakuja kuiona mwakani. Sisi kama mataifa yanayoendelea tujiandae na kubana matumizi ili kuweza kukabili tatizo la njaa linalokuja kutokana na kuto kuweza kukidhi mahitaji ya nafaka ikiwamo ngano na mahindi pia, kwa sababu ngano inatumika sana katika nchi zetu za Afrika.
Ya kinachoendelea huko. Naam. Jadu, umemsikia Mjengwa katika moja ya athari ambayo anaizungumza ambayo inaonekana ni dhahiri inaigusa dunia nzima ni eneo hili la mazao ya ngano na swala zima la sekta ya kilimo. Eneo gani lingine ambalo unaliona dhahiri linaitikisa dunia kwa hiki kinachoendelea huko Ukraine na Urusi katika vita vyao katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, Jad?
Bado linaingiliana katika chakula, kwa sababu ukiachilia mbali kwamba wao ndio wazalishaji wa chakula wakubwa. Kwa mfano hii ni mrejeo wa wakati wa vita kuu vya pili vya dunia. Kabla vita kuu vya pili vya dunia, dunia ilikuwa ina ziada ya 20% ya chakula, lakini katika mwezi mmoja tu wa vita, mwanzo kuanzisha vita kuu vya pili vya dunia, dunia ikawa na nakisi ya chakula kwa 10%. Ina maana kukawa kuna uhaba wa chakula duniani. Lakini tukiangalia kwamba sio chakula tu peke yake, kwamba zile nchi nyingine ambazo zitakuwa haziagizii chakula itabidi zizalishe chakula zenyewe. Bado tumefungamana na Ukraine na Urusi kwamba wao ni wazalishaji wakuu wa mbolea duniani. Madini ya potash yanazalishwa kwa wingi Ukraine, na wao ndio zaidi ya 30% kwa 40% ya nchi nyingi sana duniani wanategemea, na hasa Afrika tunategemea potash na mbolea kutoka kwao. Kwa hiyo ni Kiingereza tunaita compounded, inaenda kuongeza ukali wa upungufu wa chakula katika baada ya mwaka mmoja, miaka miwili. Hilo moja. Lakini katika nyanja ya kidiplomasia tunaanza kuona sasa kuna baadhi ya nchi zinaanza kufungamana kwa upande mmoja. Ile nadharia ya kuto kufungamana na upande wowote, tunaanza kurudi katika nadharia ya vita baridi, kwamba kuna nchi ambazo hazijanyoosha mkono moja kwa moja, lakini unaweza kusema kwamba Zinasema kidiplomasia tuko tayari kwenda na Urusi, na mwenye nguvu mpaka sasa hivi kipropaganda tunaona kwamba ni nchi za magharibi. Kwa hiyo athari zipo katika ncha nyingi, katika ncha za mfumuko wa bei, kwa sababu mfumuko wa bei kama ndugu yangu Majid Mjengwa alivyozungumza hapo, utatokezea kwa namna nyingi, kwa hasa hususan nchi za Kiafrika na nchi zinazoendelea.
Ndio.
Tutabidi tuanze kuagizia mafuta. Tuna bahati sisi nchi kama Tanzania tuna gasi ambayo tunataka tutengeneze hapo katika LNG ambayo tungeweza kawa ni mbadala wa kutoa gasi katika nchi za Ulaya, lakini bado mpaka tumalize LNG yetu na tuanze kutoa nje tutachukua muda, lakini mfumuko wa bei utatuathiri kiasi kikubwa na unaweza ukapelekea nchi kama zile zilizotokezea katika Arab Spring, nchi za Kiarabu upande wa mashariki, Ghuba ya mashariki, ikaleta matatizo ya kisiasa. Nchi zikapinduana, watu wakapinduana kwa sababu kwamba mkate haupo mtaani. Kwa usalama wa nchi unaweza ukatetereka, nchi kwa nchi zinatofautiana.
Sawa sawa Jadi. Kuna mtazamo pia Majid kwamba kuna ambao walitarajia pengine jumuiya ya kimataifa ingeweza kufanya namna ya kumsimamisha Urusi asiendelee na hiki ambacho anaendelea kukifanya kule Ukraine, lakini tunaona pamoja na vikwazo vinavyowekwa bado Urusi ameendelea kushikilia msimamo wake wa kuishambulia Ukraine, pamoja na kwamba azma yake ya kuifikia Kiev katika ndani ya muda mfupi imeshindikana mpaka hivi sasa. Je, unaona kwa jinsi hali ilivyo, jumuiya ya kimataifa imeshindwa kucheza karata zake vyema na kuisimamisha Urusi katika hili?
Asante sana. Abdulaziz ameongea juu ya kurudi tena kwenye zile zama za vita baridi, ile mitazamo. Hii vita hivi vimeibua kumbukumbu za urithi wa vile vita baridi, hali ile, lakini pia ukoloni. Tarehe 2 mwezi Machi ndio Baraza la Umoja wa Mataifa lilikutana, zile nchi 198 zikapiga kura, ulikuwa na azimio la kuishutumu Urusi. Sasa ni nchi 144 zilizopiga ile, walikobonyeza bendera nini kile kinani cha kijani. Unajua kuna kijani tunaunga mkono.
Kwa maana kusema ndio
Alafu nyekundu tunakataa kwamba tunaiunga mkono uvamizi. Zilikuwa nchi 4 ikiwemo moja ya Kiafrika, Eritrea. Lakini kulikuwa Korea Kaskazini pia ilikuwemo na China. Sasa nchi 35 ikiwemo Tanzania, wao walibonyeza ile njano.
Tanzania,
Sasa tunaona katika dunia kuna nchi zenye rangi ya manjano, zile mataifa ya rangi ya manjano yamekuwa 35. Hii inaashiria Urusi haiko peke yake. Abdulaziz amesema kuwa na njano haina maana kwamba umesimama katikati, maana hao hawakupiga kura. Kuna kwa namna moja au nyingine inatafsiriwa pia katika diplomasia, huenda mnaungana na kile kinachofanyika, ingawa sivyo, kwa sababu kuna non-aligned movement. Wakati huo sisi katika doctrine au falsafa yetu ya siasa za kimataifa za nje, diplomasia ya kimataifa ni kusisitiza majadiliano, meza ya mazungumzo, na ni mtazamo mzuri kwa kweli, kwa sababu ndicho kinachohitajika.
meza ya mazungumzo.
Kwa hili sasa limepelekea hali fulani ya dunia kuanza kugawanyika katika mtazamo ule ule, na bado kuna mataifa mengine ya dunia, sio tu Afrika, hata Latin America, yanahisi kwamba kuchukua sindano, kuchomeka kidogo, kumchomeka Marekani inapendeza zaidi na yeye aumie. Kwa hiyo hata hizi kura zinakuwa na mtazamo huo pia, kubonyeza sindano kumchoma Marekani. Lakini kwenye uchumi sasa tunarudi pale pale kwamba hili limekuwa ni tatizo kubwa katika dunia sasa hivi, kwa maana ya kwamba Umoja wa Mataifa umefungwa mikono kwa sababu kuna Baraza la Usalama lile lenye kura 5 za turufu. Kila unapopiga kura ambayo inaweza ikapelekea mojawapo ya nchi ikaathirika zaidi, kutakuwa na kura ya turufu. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ndio kubwa sasa hivi kwamba dunia imerudi tena kwenye fikra za ukoloni na fikra za vita baridi.
Jadi, ningependa pia kusikia mtazamo wako katika hili ambalo analisema Majid, kwa sababu imefikia hatua wengine wanaona kwamba pengine hii jumuiya ya kimataifa inaweza kuja kujuta baadaye kwa hivi vikwazo ambavyo imeviweka Urusi, kwa sababu mwisho wa siku inayoumia ni dunia nzima. Unasemaje?
Kiasi fulani dunia inaona kwamba inaathirika na, lakini kwa upande mwingine dunia, mataifa mengi hayana nguvu ya kutoa sauti zaidi ya kukaa kwa
Tena wananchi ndio wanaumia zaidi, Jadi.
wananchi ndio wanaumia, lakini sauti zao, muundo wa Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ni nchi tano tu ambazo zina kura za turufu. Wengine wote ni wasemaji, watoaji maoni. Hata ukipiga kura watachukua maoni yako, lakini hawatozingatia maoni yako.
ikiwa unakwenda kinyume na nchi ambazo zile tano zenye kura ya turufu, ambao mojawapo ni Urusi na wengine ni Marekani, Uingereza, Ufaransa na China. Kwa hiyo ukitizama jumuiya ya kimataifa haina nguvu sana ya kuvisimamisha hivi vita. Lakini wakati huo jumuiya ya kimataifa inaona kabisa kwamba inagawanyika, kwamba wengine wanazungumza kwamba Urusi ilikuwa ina haki ya kujilinda na kuto kukaribisha NATO mpakani kwake ili baadaye waje wasambaratishwe. Na wengine wanasema kwamba Ukraine ilikuwa ina haki ya kuamua kuingia katika NATO au kuto kuingia katika NATO. Lakini tukumbuke lengo kuu la nchi za NATO za magharibi ni kuisambaratisha Urusi kama ilivyosambaratisha Soviet ya wakati ule.
Kwa sababu ni nchi inayojitegemea.
Na haikutumika mtutu wa bunduki kuisambaratisha Soviet. Ulitumika vikwazo na uchumi mpaka wakasambaratisha. Kwa hiyo yanatokezea yale yale ya kuumizana katika uchumi, na ukimuumiza superpower mmoja katika uchumi, hakikisha na wale wanaomtetea nao hawataumia. Kwa hiyo dunia mpaka sasa hivi haina sauti kubwa, na inabidi hawa mataifa makubwa ndo yatumie diplomasia ya hali ya juu na ukakamavu na uelewa wa hali ya juu kurudi katika meza na kuzungumza. Vita vinaweza vikaleta maathari kubwa zaidi na mauaji zaidi na maathari zaidi kwa nchi nyingine.
Asante sana Abdulaziz Jahad, mchambuzi wa masuala ya usalama ambaye tunazungumza naye akiwa kule London, Uingereza. Lakini hapa studio pia tunaye Majid Mjengwa, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche, tutarudi hivi punde tu kwa ajili ya sehemu ya pili na ya mwisho. Asante sana na karibu tena katika kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaiangalia vita inayoendelea kule nchini Ukraine ikiwa inafanywa na Urusi tangu alipovamia katika taifa hilo kwa kile ambacho Rais Vladimir Putin alisema ni operesheni ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Sasa mwezi umetimia, tathmini iko vipi? Ndicho ambacho kinatufanya hapa tuwe na wachambuzi wetu Majid Mjengwa pamoja na Abdulaziz Jad tukiangalia yale ambayo yamejitokeza katika kipindi cha mwezi huu. Majid, tunaona pia katika muda huu wa mwezi mzima, moja vitu ambavyo vinajitokeza ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kila anapopata nafasi ya kuzungumza, kwa maana akihutubia wananchi wake wa Ukraine, lakini pia amekuwa hapa karibuni anahutubia mabunge mbalimbali ya nchi za barani Ulaya, na hata amezungumza pia na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, na moja ujumbe anaozungumza na kusisitiza ni kwamba yeye yuko tayari wakati wowote kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mpinzani wake Rais wa Urusi Vladimir Putin. Hili unaliona linakuja kutokea?
Kwanza kidogo kuchangia kile ambacho Abdulaziz alizungumzia vikwazo, superpower amezungumzia kuiwekea vikwazo superpower, nchi yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi ni ngumu sana, kwa sababu Urusi ni taifa kubwa. Itachukua muda mrefu sana kwa Urusi kuanguka kupitia vikwazo. Wakati huo huo tunauona undumila kuwili wa baadhi ya mataifa ya Ulaya, kwa maana leo tunavyozungumza Ujerumani kila kukicha inapeleka billions za dola kwa Urusi, kwenye akaunti za Urusi kununua mafuta na kununua gesi asilia. Hasa gesi asilia ni kwa sababu inalinda ajira na viwanda vyake na watu wake kupata unafuu wa gharama. Sasa
Wanamtegemea Urusi
Urusi inategemewa na baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwemo Hungary, ikiwemo Italy na sasa Ujerumani ni zaidi. Sasa katika hivi vikwazo vya kiuchumi bado leo tunavyozungumza Ujerumani inaagiza hizo bidhaa adimu ikiwemo gesi asilia na mafuta kutoka Ujerumani. Ni ukweli. Sasa inakuwa vigumu nchi hizo hizo kuzifundisha, kuziambia nchi za Kiafrika zichague upande, ama sivyo wanakuwa wamekosea. Wakati huo huo wewe ambao ni taifa kubwa kama Ujerumani mfano sasa hivi wanafahamu kuna watu wanakufa, wanafahamu kuna miji inaangamizwa, lakini bado wanafanya biashara na Urusi. Sasa hilo nitakuwa moja ya changamoto kuifanya Urusi ikwame kupitia vikwazo, itachukua muda mrefu. Sasa tuje kwenye la mazungumzo.
kwenye ile mazungumzo.
Tunachokiona sasa hivi, mimi nikiangalia taarifa mbalimbali na karibu kutafuta kwenye jicho la uchambuzi wale ambao hawaendeshi propaganda, kwa sababu vita moja ya vita ni vitu vitatu: uwezo wa kijeshi, uwezo wa kisilaha, lakini na uwezo wa propaganda. Sasa vita vya propaganda ndivyo vinavyoendelea. Kwa hiyo kumekuwa na propaganda nyingi sana, taarifa, vita vya taarifa mbalimbali ambazo zina mwelekeo wa kipropaganda.
Ilifikia tu hata Urusi akawa analalamika kwamba vyombo vya habari vya kimagharibi vinawafanyia vita ya kihabari pia.
Vita vya kihabari, information war. Sasa hivi vitu ndio tunatakiwa tuviangalie kwa hali halisi ikoje.
Hali halisi ni kwamba kuna yale masharti ya Urusi ambayo ni pamoja na NATO isisogee kwenye mipaka yake, lazima yatimizwe. Je, Zelensky atakuwa tayari kufanya hivyo, kukosa uhuru wa kuingia NATO? Lakini pia yale maeneo ya Donbas. Donbas ni mjumuiko wa jamhuri zile mbili, Luhansk na Donetsk.
Donetsk.
Sasa yale mawili ndio yanatenda Donbas. Sasa Urusi leo hii tunavyozungumza wanasema wameshafikia malengo. Lengo kuu ni kuwa na lile eneo. Na pengine katika lugha ya kijeshi ya kidiplomasia, hasa diplomasia ya kijeshi, ni kwamba huenda wanajiandaa kuondoka, lakini kwa kufunika sura, kwa maana sasa haturudi mikono mitupu.
Kwa hiyo unaona hili linatengeneza ugumu kwenye mazungumzo.
Of course inatengeneza ugumu kwa maana ya kwamba kwa Zelensky na Ukraine kukubaliana na kupoteza majimbo hayo mawili, umeshindwa vita, lakini kuna Crimea tangu 2014. Sasa hayo yote yatapelekea kuchokoza hisia zaidi kwa Ukraine na pengine kwa Zelensky kushindwa kwenye chaguzi zijazo, kwa sababu atakuja kuonyeshwa kidole kwamba wewe katika utawala wako umepoteza majimbo mawili muhimu.
Jadi, unasemaje katika hili la mazungumzo ambalo Rais Zelensky analisisitiza mara kwa mara kila anapopata nafasi ya kuzungumza na dunia?
Kwanza Zelensky ana sura mbili naweza nikasema au tatu. Upande mmoja anazungumza kwamba anataka kuzungumza moja kwa moja. Kwa upande mwingine ni mpiga debe, anapigia debe vita ipanuke na nchi za magharibi ziingie zisaidie, hata ikibidi kuingia katika vita kuu ya tatu ya dunia. Kwa hiyo pale kuna mkanganyiko. Mazungumzo awali wote walikuwa wanakataa, lakini plan A ya Urusi ya kuivamia Ukraine katika muda mchache na kusalimu amri haijafanikiwa. Hiyo tuzungumze wazi. Wanajeshi wake wengi wamekufa. Majenerali si chini ya watano ambao mameja jenerali watano ambao wamekufa katika uwanja wa mapambano. Kwa hilo ni pigo peke yake. Kwa Urusi yenyewe tayari inakwenda katika plan B. Katika plan B, katika kufunika uso wa aibu, ndio inarudi sasa, inasema kwamba lengo la kwanza limekamilika, lengo la pili ni la kuhakikisha kwamba kusini na mashariki mwa Ukraine katika Luhansk na Donetsk kama alivyozungumza ndugu yangu Mjengwa, linaunganishwa, wanatengeneza corridor ya kuja kuunganisha mpaka Crimea. Kwa hiyo pale watakuwa wameweka ukanda ambao umejitenga na Ukraine na watakuwa ni bafa, tunaita bafa, kwamba zile nchi haziwezi, nchi za magharibi hazitaweza kuzikaribia kirahisi Urusi. Kwa hiyo lengo kuu la Urusi linaelekea kufanikiwa, lakini jinsi ya kuondoka pale sasa ndio wanaweza sasa wakaingia kwenye meza ili wahalalishe ule ukanda ubaki kuwa neutral na uwe unaweza kujitawala kwenyewe. Kwa hiyo mazungumzo yanaweza yakaelekea wakazungumza, lakini hali bado ni tata na ya ushindani mkubwa, na haieleweki mazungumzo yatakwenda vipi, kwa sababu hata Urusi wao wenyewe mpaka sasa hivi yule meja jenerali aliyopanga vita ambao ni meja jenerali wa FSB tayari ameshafukuzwa kazi, yuko chini ya ulinzi. Kwa hiyo kuna tension kubwa sana ambayo inakwenda na kufunika uso, mazungumzo yanawezekana. Kwa hiyo nafikiri mazungumzo yanawezekana na wataelekea katika meza, lakini matokeo hakuna mtu ambaye anaweza kutarajia atakuwa vipi.
Sawa sawa Jadi. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya, Jadi pamoja na Mjengwa, pengine mwambie mtazamaji, kuna huo upande wanaomuona kwamba Putin anafanikiwa kwa sababu dunia sasa hivi inacheza kama mziki wake, anachokifanya anaendelea kukifanya, lakini wengine wanaona kwamba huku Zelensky naye amefanikiwa kwa maana ya kwamba ile azma ya Urusi kuingia Kiev ndani ya muda mfupi na kuondoa madarakani wameshindwa kuitimiza mpaka hivi sasa. Katika mazingira kama haya, nini ambacho mnaona kifanyike, Mjengwa?
Kikubwa ni mazungumzo. Bila shaka yote tunaona watu wengi wanapoteza maisha na athari za kiuchumi za dunia ambazo na sisi zinatukumba. Kwa hiyo wengi katika dunia wangelipenda vita hivi viishe haraka ili tuweze kurudi katika hali ya kawaida. Lakini kwenye hili kuna watu watauliza mwishoni, nani kashinda, nani kashindwa? Ndio swali maarufu. Sasa tunaweza kuona, nimezungumza kidogo juu ya kufunika uso wa aibu. Tumerudi na nini? Tumevuna nini? Urusi watataka kufanya kile ambacho Abdulaziz pia amekipigia mstari, kutengeneza ile corridor, ili sasa waseme kwamba mpaka wa NATO utaishia katika maeneo hayo. Lakini kwa Zelensky kupoteza majimbo hayo mawili inaweza ikawa na athari za kisiasa kwake katika chaguzi zijazo. Kwa hiyo tunachokiona pia ni kwamba Urusi haitakubali kwamba Ukraine ije kufikiri tena kuwa mwanachama wa NATO, na NATO katika hili watalazimika wakubaliane na Urusi kwa maana kwamba ya kuhofia vita vya tatu vya dunia, Urusi na nyuklia, na katika hili bado kutakuwa na tension, ile hali ya wasiwasi katika dunia.
Vya dunia.
Kwa hiyo mimi nadhani kubwa kabisa ni kuombea diplomasia iendelee kuchukua nafasi yake ili kuwe na mazungumzo na baadaye Umoja wa Mataifa nao urudishe unoe meno yake katika kuhakikisha kwamba kuna amani ya dunia inaimarishwa.
Sawa sawa. Jadi, nini neno lako katika hili?
Amezungumza hapa ndugu yangu diplomasia, lakini tunaita hard diplomacy, diplomasia ngumu ni diplomasia ya kivita.
Ngumu
Lengo kuu la Urusi linaelekea kufanikiwa kwamba Ukraine haitoingia katika NATO. Itapoingia katika NATO, Urusi yuko tayari kufanya kuliko alichoweza kukifanya, ingawa kwa gharama kubwa. Baada ya hapa Urusi atakuwa ameumia kiuchumi kwa muda mrefu, lakini hatosambaratika kirahisi. Na ameshaonyesha kwamba yuko tayari kupanua wigo wa vita. Siku mbili zilizopita ameanza kufanya mazoezi ya kijeshi kwa upande wa kaskazini katika visiwa ambavyo vinakabiliana na Japan, kuonyesha kabisa kwamba wale washiriki wa NATO kwamba yuko tayari kupanua wigo. Kwa hiyo muhimu kuzuia kupanuka huu wigo ni diplomasia kuendelea, mazungumzo kuendelea, na Ukraine kukubali kwamba wasiingie upande wa NATO na wawe nchi huru ambao haitofungamana na upande wowote.
wa vita.
Tayari tunazo nchi huru kama hizo, kama Switzerland na nchi nyingine ziko huru. Kwa hiyo haitokuwa ajabu na Ukraine kuwa nchi huru na kusalimisha sio vita vya Urusi na Ukraine peke yake, na kusalimisha dunia nzima kuingia katika janga la vita kuu na hata kuingia katika nuclear bila faida yoyote.
Shukran sana. Asante sana Abdulaziz Jadi kutoka hapo London, Uingereza.
Shukran sana.
Naam, lakini pia tumekuwa naye Maggid Mjengwa ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, Jadi mchambuzi wa masuala ya usalama na pia siasa za kimataifa. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Chekeche tukiangalia Ukraine na Urusi katika vita vinavyoendelea, tathmini ya mwezi mzima. Tukutane tena wakati mwingine.